Cha kwanza, mtu anapofanya jambo zuri ni anatakiwa apongezwe. Baadaye tunakuja komenti za kwenye sherehe, ndani ya sherehe yenyewe. Sherehe ni mzuri, japokuwa kuna baadhi ya mazingira imekosa ubunifu fulani. Mimi nilitarajia leo nione wale wahusika wa Dabani wa labda wavae jezi ili watambulike kama wachezaji, viongozi wawe katika sare ya pamoja, lakini ni vitu ambavyo vimekosekana, ila wamefanya vizuri, tunawapongeza na ni jambo zuri. Na imani timu yoyote ingefanikiwa kuchukua ubingwa wangefanya kama hivi na pengine wangefanya bora zaidi, ila wamejitahidi kwa nafasi yao na kwa uwezo wao na kwa uchanga wao pia.
Yeah. Kwa hiyo yote kwa yote, labda unaona tatizo ni nini? Labda ni ubunifu au maandalizi yalikuwa machache?
Nafikiri ni ugeni wa kuandaa sherehe, ugeni na uweledi, wamekosa uweledi.
Kwa hiyo hii ni ugeni na uweledi ambao umekosekana.
Ndio.
Lakini yote kwa yote sherehe imefana.
Sherehe imefana. Mshereheshaji amejitahidi sana, sha kumbo. Kwa hiyo hizo ni sherehe zetu ambazo sisi tumezifanya kwa kufanikiwa kuchukua ushindi wa tatu. Niseme sherehe tumefanya, isipokuwa tukufanya sherehe ya mziki na kualika watu wengi, ila tumefanya sherehe.
Kwa hiyo sherehe imefanyika.
Tumefanya.
Na sio moja.
Sio moja, sherehe mbili, ya kusoma hitima kuwarehemu wazee, kwa sababu kabla yetu sisi walikuwepo wazee na walicheza mpira. Tumewarehemu wazee, na kuna mchezaji wetu mmoja ambaye alitulifiwa mwaka juzi, nafikiri Beno, kwa wale wanaomjua Beno, tumeweza kukaa kwa pamoja na tumefanya hitima na ule ushindi wa tatu tumesherehekea kwa namna hiyo. Kwa hiyo sherehe tumefanya.
Mbao ipoje?
Mbao kama nilivyotangulia kusema, Mbao ni klabu ya muda mrefu sana na ni klabu ambayo ina viongozi weledi. Tangu siku ya kwanza tumemaliza ligi yetu, kwa maana baada ya mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu, sisi siku ya pili tukapisha fainali, siku ya tatu tukaanza mazoezi. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya wachezaji wetu walikuwa wameenda kwenye vilabu vingine kutokana na walikuwa hawajui kama sisi tutashiriki, wameanza kurudi, na sasa hivi ninavyozungumza na wewe hapa Mbao FC wapo mazoezini. Wapo mazoezini. Mimi tu nimeomba udhuru kwa ajili ya kuja kuwasupport wenzetu hawa Dabani. Na hata Dabani mazoezi yao, labda nikwambie tu, hata Dabani mazoezi wanafanya kwenye uwanja wa Mbao. Dabani hawana uwanja rasmi wa mazoezi. Sisi mipira tuliopata kwenye ushindi wa tatu tunachezea wote na Dabani na wachezaji wengine kutoka kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo Mbao inafanya mazoezi tangu siku ya pili baada ya kumalizika mashindano ya Sensa Cup.
Vipi kuhusu usajili, tunategemea kuchukua wachezaji katika timu ambazo zilizopita katika ligi zilizoshiriki?
Tena katika kipindi ambacho sisi kama Mbao FC, mimi kama mkurugenzi na msemaji wa Mbao, hatutapata shida ya kutafuta wachezaji ni kipindi hiki. Mbao imejitangaza yenyewe na nina maombi zaidi ya 30, vijana 30 ambao ni wale key player kwa Mafia wanataka kuja kujiunga Mbao FC, akiwepo beki aliyechezea Odds FC, au nimtaje jina kidogo?
Okay, yote kwa yote kiongozi, nishukuru kwa time yako.
Asante na wewe pia. Na niwaalike, naona kwa kazi mnayoifanya na nataka nikawalishe keki. Tafadhali msikatae.
Haina tabu, haina tabu. Huyo alikuwa kiongozi wa Mbao FC ambao nilikuwa naongea naye mawili matatu kulingana na harakati za kama unavyoona mbele hapo ni sherehe kubwa sana ambayo inafanyika. Hiyo si wengine ni Camp Dabani ambao wanafanya sherehe yao katika swala zima la kusherehekea kombe la Sensa Cup. Yote kwa yote, ndugu mtazamaji, nishukuru kwa time yako, endelea kushare, kulike pia na kucomment na kusubscribe. Mimi nilipota wako sio mwingine ni Shamo Business, nyuma ya kamera sio mwingine The Mari Boy. Tupo pamoja kwa kila caption zinazofuata, endelea kuangalia Kisiwa Online TV.